Jamani, dunia kuna watu wana roho mbaya.
Umeyataka.
Yaani wewe dada yangu wewe acha. Sasa mdogo wangu, mimi bana nimekuita hapa na maongezi na wewe kidogo. Unaona hizi siku ngapi hizi zote nipo huko jela, alionikuta najua Mungu na peke yangu.
Umeyataka.
Sio nimeyataka, wewe ndio umesababisha.
Wewe.
Nafanya hivyo kwa sababu yako wewe, japo wewe uone unaona kama mimi nakunyanyasa. Yaliyonikuta hata shetani kaogopa, akasema yeye mwenyewe hayawezi, lakini mimi nimevumilia sababu mimi na kifua, mtoto wa kiume nimekaza.
Mm.
Ila niliyokutana nayo huko wamenifanya fya, wamenilandua, wamenichachua, yani nimechachuka. Ni kwa sababu yako. Napambania uhuru wako mdogo wangu, napambania kesho yako, lakini wewe huoni. Hii hali yote imenifika. Ule jamaa anapiga, ule jamaa. Mimi siku tukikutania mbinguni vita inaendelea upya, maana kule hakuna askari kule. Ubongo umeenda kushoto. Sasa mdogo wangu, naomba unisikilize. Unajua nimekukosea sana, nimekupeleka mputa mputa, mpera mpera, mpaka humu ndani hatuelewani. Mimi nachokiona mdogo wangu, nakuomba cha kwanza, naomba urudi shule. Naomba mdogo wangu urudi shule ukasome, maana hapa umekaa siku nyingi sana hapa uendi shule.
Mm.
Na mimi tangia huko nilipokuwa nipo huko, sijui hapo ulikuwa unaishije, maskini ya Mungu. Na huko mtaani kwetu hapa kuna wauni, japo mimi mwenyewe muuni, lakini sina imani hapo ulipobaki kama ulikuwa salama. Mimi nachokuomba mdogo wangu, naomba urudi shule. Na kuhusiana na ule huu Fanny huyo, mimi nakuruhusu mkapendane, lakini kikubwa uende shule. Sio kwa sababu kwa nia mbaya.
Hivi na yani, kaka niambie vizuri, umekubali au?
Ndio mimi nimekubali, yani nimekubali kutoka moyoni kabisa, mimi nimekuruhusu, lakini mimi sharti yangu mimi nataka usome.
Kaka, mimi sina shida, nikiwa nafanya nitasoma.
Sawa?
Mm.
Sawa, basi sawa. Sasa kuna nani pale nimeona yuko pale muogo pale. Kanitengenezea nikate vipande uniletee hapo. Lakini mdogo wangu usome, usome mdogo wangu.
Haya. Kaka, mimi nikiwa nafanya lazima nisome. Mm.
Mapenzi mubashara.
Mm.
Unauma. Huu ndo mwanzo sasa. Labda mimi sio mimi. Maumivu hayo yote eti ni kuonekana nani? Mwanzo huyu.
Yaani ni unacheka.
Sasa
Unaona?
jamani, mwache.
Yaani nilivyochoka. Yaani Mungu apewe sifa. Yaani hata nimefika hapa.
Kwa kilichokuchokesha kitu gani hapo?
Kweli ningekufa. Hivi unafikiri kutoka pale mpaka kufika hapo unafikiri
Unge ana kutoka nyumbani kwenu kufika hapa ndo umechoka kiasi hichi?
tatizo kali kama mlima pale kwa mama nani? Ili tu ukavuke we.
Pale nimekumbuka kitu na habari mpya.
Habari gani?
Kakangu amerudi kutoka jela.
Wa babu, unajua mwanangu wewe ni mtu wangu, lakini unachofanya sio poa. Tangia ile siku sasa hivi ndo unakuja kukanyaga tena hapa maomu mtu wangu. Sio vizuri. Kisha kutext vimeseji zaidi ya 9. Kuja kunijibu baada ya siku kama ngapi hivi. Sio poa. Alafu jue mimi mtu wako.
Toka pale walipokuwa wamemweka.
Ndio.
Kina bahati.
Alafu kaniomba msamaha alionikosea yote.
Ameona kwamba alikuwa amekosea babu zake.
Kingine kanikubalia niendelee kuwa na mahusiano na wewe.
Haki ya Mungu.
Alifanya
Amenyoshwa, amepewa adabu.
sio kusema amenyosha.
Sikia sasa kwambia mimi wewe ukiwa na furaha na mimi nakuwa na furaha. Ila kaka yako ana bahati.
Ana bahati. Sasa hapa sijui alifanya furaha ambayo naisikia kwa sasa hivi.
Wewe unatakiwa uwe karibu na huko, maana kutoka ni kubaya. Kama hivi hapa mwili unauma. Hivi hapa hapagusiki. Yaani huko nimekutana na watu wabaya, mwanangu wako wanajiitaga sijui the fighters Team K. Wamenifanya fya, wamenichachua.
Wamenilandua. Yaani nimelanduka kiufupi, nimechachuka. Oe, nimekaa kwa kutulia. Kaki silencer. Hii dunia ndo unakujaga kujua kama kuna watu wabaya mtu wangu.
Unajua nini blaza? Mimi nilikwambia mwanangu, haya mambo inabidi ufanye nini? Uende pole pole. Ukienda mzima mzima unazimia, unaona. Kwa mwanangu ndio hiki ambacho kimekukuta hapa la maana sasa na la msingi. Mimi naona haya mambo uachane nayo. Shida nini mwanangu? Si uyakatae tu.
Hiyo haipo mwanangu. Sifa ya mtoto wa kiume ni mikazo. Yaani ukigoma unajua wewe ni mtoto wa kiume ambaye umekamilika kabisa. Hizi changamoto haziwezi kukosekana sababu si binadamu. Ushaelewa. Hii mimi naweza nikasema hivi changamoto vidogo vidogo naweza kusema mimi nikate tamaa. Hapana, hiyo haipo. Mimi sio Vietnam mwanangu, naambia mikono juu. Aliniambia mikono juu ana silaha na mimi na silaha niweke mikono juu, haipo. Umo umo bora tuuane. Ushaona mtu wangu? Mimi lazima nikaze kivyovyote vile. Yaani issue mwanzo mwisho. Mimi ninayo hapa. Sio mikono juu hata kidogo. Hiyo haipo. Kama mimi nilivyokuambia kile kipindi hapa. Hili swala mstari kwa mstari lazima nilishikilie. Alafu nikasema wewe ni mtu wangu. Lazima kwa hili tuwe wote. Sasa mwanangu unaponiambia ni give up.
Na wewe.
Haki ya Mungu.
Alifanya
Amenyoshwa, amepewa adabu.
sio kusema amenyoosha.
Ila kweli Mungu, namshukuru Mungu na mimi pia. Maana kakao kabisa alikuwa ni kizito. Yaani alipokuwa ananipiga kule, yaani hata hapa bado vidonda kama vyote.
Kizito.
Ila nahisi ameshanyoka.
Sasa unataka wamnyoshe zaidi ya pale.
Bwanangu na mimi ameninyosha sana. Ile siku afadhali na yeye amemnyosha hata kidogo.
Tusende huko. Sinikumbushe yaliyopita. Tufanye hivi, mimi ngoja niende nyumbani nimpikie chakula. Maana nimemwacha ameniambia eti ajisikie vizuri.
Umesharuhusiwa. Yaani hapa bado tupo saa 4. Yaani kutoka hapa mida ya saa 10.
Yaani niende nyumbani saa 10 sasa hivi ni saa 4. Una akili kweli?
Sasa twende kwanza kwenye ile miti yetu pale, ile miti mirefu, afu baadaye ndio tutaenda nyumbani.
Acha ujinga, ngoja nikampikie kwanza.
Afu wewe bado unampenda, hujaangalia alichonifanyia mimi. Au kwa sababu amekomba msamaha.
Sasa nimchukie na ni kakaangu. Sasa haya basi usikasirike mpenzi wangu. Twende tu unako.
Mimi nimekasirika, nimekasirika.
Usikasirike bwana.
Nimekasirika. Haya bwana, twende basi. Lakini tunaanza na pale kwenye ile miti.
Haya twende. Na
Haya, nyanyuka sasa uninanili. Maana hapa wewe usiguse kwenye kidonda.
nyanyuka sasa.
Utaniweza?
Utaniweza sasa ni mgumu.
Vaa kwanza viatu.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi unaweza kuindwa kama swala kisa.
Samani huyo hapo, wewe mwenye begi, samani kidogo.
Nakusikiliza.
Bella, mambo.
Umejuaje jina langu?
Kujua jina lako ni kawaida, maana sometimes mimi nakujua, nakuona unatoka sokoni, unatoka shule kama hivi, au umeagizwa kitu, mimi nakuaga na kuona, sema tu wewe yawezekana hujawahi kuniona, lakini kilichosababisha leo nikuite nina jambo, unanielewa Bella? Mimi katika pita pita zangu sikuwahi kuona mwanamke kama wewe, kwa shida kwamba mimi nimekupenda unavyoniona hapa, yani ninakupenda sana na naomba upokee hisia zangu. Penda.
Samahani, mimi bana nawahi. Kama unavyoniona hapa nimetoka shule njaa nini wewe mwenyewe unaelewa. Kwa naenda nyumbani tutaonana hata baadaye.
Sikiliza, naomba unipe hata dakika moja tu kusikiliza maneno yangu. Bella, Mungu aliumba vitu vingi, aliumba watu wengi, wasichana ni wengi, lakini sijawahi kuona msichana mzuri kama wewe. Yaani wewe nakuona kama nuru fulani, yaani kama malaika fulani ametoka mbinguni amedondoka pa mbele yangu. Bella, mimi nakupenda, naomba upokee hisia zangu.
Kama nilivyokuambia, mimi hapa siwezi kukuambia kitu chochote. Maana nawahi. Tutaonana hata Mungu akipenda.
Bella, kwa lini nikutafute angalau tuongee vizuri?
Simu yako inaweza kuharibika kisa mapenzi. Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa mapenzi. Funny and bad, hiyo ndio mapenzi.
Nakusikiliza.
Kwanza samahani, maana nimekuzungusha sana. Mimi bwana nimekaa nyumbani nikawaza. Kwanza nisiende mbali. Yaani kusemesha kweli nimetokea kuvutiwa na wewe, yaani nimekupenda.
Unasema kutoka moyoni?
Ndiyo.
Aisee, Mungu asante. Sasa Bella, sikiliza. Kusema kweli nimefarijika sana, sawa. Afu nachoweza tu kusema ni kitu kimoja. Maana Bella, nimeangalia movie nyingi ambazo zinaongelea mapenzi. Nikasikiliza nyimbo nyingi ambazo zinazungumzia mapenzi hayo hayo. Na nikasoma vitabu vyenye hadithi za mapenzi, lakini sijapata kuona kitu au kitabu, miziki, filamu ambazo zinaweza zikazungumzia mapenzi zaidi ya ambayo ya haya mapenzi yetu ambayo tumeanza leo. Bella, naomba uniamini, nitakupenda zaidi unavyofikiria wewe. Sawa?
Sawa, mimi sina shida. Acha mimi niwahi nyumbani maana kakaangu ananihitaji.
Bella, naomba unisikilize kwanza. Bado nakuhitaji. Uwepo wako hapa unanitia furaha moyoni. Bella, naweza kuwa yani mtu muhimu sana au kitu muhimu sana kwa mtu, na mtu mwenyewe ni wewe Bella. Nakupenda sana, usiniache.
Amna, kaka ananihitaji nyumbani nikampikie. Tutakutana hata baadaye.
Yaani sasa hivi unanikubalia na ndo uende sasa hivi?
Si tutakutana baadaye jamani.
Ghafla ghafla tu. Hapana bana, baki na mimi.
Amna, kaka ananihitaji nyumbani.
Basi sawa, kwenda nyumbani ni sawa, lakini nikombe kitu kimoja tu.
Kipi?
Naomba angalau tufike hata center pale. Sawa.
Basi haina shida, twende.
Haya. Asante.
Mapenzi yameleta utata kwenye familia. Mapenzi. Unaweza kuindwa kama swala kisa mapenzi.
Unaona hicho kitu jomba?
Hey.
Sasa inabidi nipambane.
Naam.
Maana hamna kukimbi. Hamna taratibu.
Taratibu. Mwanangu.
Unaona. So kiufupi yakishakaa kwenye mstari mzuri, yakishanyoka na kushirikisha.
Naam. Ndio. Mshaona. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana mwanangu. Maana maisha mwanangu sinayaona. Ni ayosho blaza.
Alafu vipi yule mtoto haujanipa ripoti? Inabidi mimi kama mwenyekiti wa vijana nipate hiyo ripoti nao ya yule mtoto.
Unasema ya yule Bella? Yule bana. Yule usio na shida maana nishaongea naye. Afu kila kitu kipo guda. Nishamaliza.
Sawa.
Yeah. Maana nilifika pale, oh, mimi nimekuzungusha sana lakini nikakoleza maneno mle.
Alafu unajua siku hizi mwanangu.
Naam.
Mademu wanataka nini? Mane.
Mane.
Kidogo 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 tu.
Usijali kuhusu hicho. Unajua zile kazi tulipiga kule bondeni kule.
Ile.
Vichenchi vipo.
Vichenchi
sijavitumia.
Ina maana kidogo tumezunguka naye. Ndizi.
Ushaona?
Kidogo tu kaparachichi. Kidogo tu unakuta mtoto amekufia.
Na hivyo ni mwanafunzi. Anaenda school kule. Vipipi pale. Imeisha.
Kwa hiyo blaza, nahisi haina mbambamba.
Naam.
Mimi Wewe mimi wewe.
upo. Kama kawa. Afu niambie. Yule kakake naye anasemaje?
Hawezi kuleta mbambamba. Yaani mimi nishamwambia tuli.
Tulia.
Yaani nishamkalisha chini nikampanga 1 2 3 atulie. Kwa hiyo yule hawezi kukupa shida yoyote. Yaani wewe jisikie uhuru, alafu kitu kingine weka kambi. Unaona hicho kitu? Yaani ondoa shaka.
Sawa. Basi sawa. Maana wale pale hawasumbuani najua. Kwa sababu
Wale si wanahitaji mane wana. Kidogo umeenda hivi kandizi, kidogo kaparachichi, kidogo hivyo. Yaani ukishaua unampa mtoto vipi?
Afu kitu chengine, si ni mwanafunzi.
Ushamteka. Sasa.
Anaenda skulu nampea Jojo hizi hapa. Pipi hizi hapa, zile alamba alamba zile za watoto wenzao wale.
Uto. Za kina Zuchu.
Mbona inaenda?
Mbona inaenda?
Afu kitu chengine, tunakumbuka zile kazi za bondeni.
Zizi
Bado vichenchi ninavyo mwanangu, vile vya pipi nini, vile vikosi.
vishilingi haisumbui. Au
Tunamaliza kila kitu. Wewe usijali.
nakubali.
Wewe mwambie issue lazima iende tu.
Lazima ipite. Afu
Sijui twende huku huku. Mimi naona twende huku mwanangu.
kwa wewe ulikuwa unaenda wapi? Huku. Kwani tusiende huku?
Huku bwana mgongo, mgongo.
Mgongo.
Naangalia huku.
Ama kuna kaki.
Hapana.
Ndio rafiki yangu na mambo hivi kinachochekesha kipi?
Bana twende, achana na hayo mambo. Sema tu nimefurahi ndio maana nipo nacheka.
Je, kuna kitu mimi nachukia pale shuleni.
Kipi?
Yaani mwalimu kila siku anataga mtihani tu.
Sasa wewe unataka kusoma lakini au?
Sasa kusoma mtihani kila siku mimi naishindwa hata kuishindwa.
Basi sasa hapo kama ushachoka na mtihani wakati mwaka ndio unaenda kuishi.
Sio kwamba naichukia, sipendi. Wanaileta kwa sababu gani?
Sasa upendo unataka wewe usome nini sasa kama unataka kufanya mtihani wewe naye au unakushinda? Msemesha ukweli.
Sio unanishinda, haunishindi, sema tu.
Ushaichoka.
Nishaichoka. Yaani kila siku mtihani.
Sababu kila siku.
Si nimejaribu hayo?
Kwani kuna shida gani sasa? Wewe si ni mwanafunzi lakini si unataka kusoma au?
Bwana mimi sipendi. Na mwalimu nitamwendea nimwambie mwalimu, hiyo mitihani yako mimi siipendi.
Wala hiyo habari sio ya kweli sasa.
Subiri.
Yaani huko unakoenda hata kwa dawa.
Subiri. Na mwalimu ninavyomuogopa niende kwake kusema nini?
Labda ndio mtongozi.
Nikamfuata nini yule?
Webera. Webera. Webera.
Twende.
Unajua Bella, mimi sikuelewi. Fanny anakuita kamsikiliza kwanza umsikie na
Tuondoke. Sasa mimi si nimesema tuondoke, tuondoke.
Bella yule pale ni Fanny anakuita, nenda kwanza kamsikilize.
Oh, sikiliza wewe, kama unataka kuongea naye ongea naye. Mimi nimesema sitaki kuongea naye na naondoka.
Webera.
Bella.
Webera. Webera. Nimekosea nini?
We Bella.
Webera. Webera.
Vipi?
Mimi naona sio safi. Vipi mimi mbona nimemkosea nini? Mbona namuita aitiki?
Sasa wewe ukiniuliza hivyo mimi mwenyewe sielewi.
Siri, wewe ndio umetoka naye shuleni, kavurugwa na nini huko atokako?
Mimi nilikuwa naongea naye tena vizuri tu. Lakini nimeshangaa tumefika hapo umemuita amekataa kuja kukusikiliza na sijui kisa nini. Labda wewe uniambie.
Siri. Ujue mimi Bella niweka roho juu sana. Yaani hebu kanaye mweleze basi matatizo mimi nakutana nayo. Afa ananifanyia vitu kama hivi namuita aitiki.
Basi sawa, mimi nitajaribu kumuuliza, nitaongea naye nisikie ataniambia nini, alafu mimi nitakupa majibu. Nitakwambia akinipa majibu.
Sawa bwana. Mimi naomba kweli ongee naye bwana, mwambie bwana mimi nimeumia na ananiweka roho juu kabisa.
Okay, basi acha mimi ni wa nyumbani.
Tena bado we Bella. Tena bado we Bella. Bado we Bella. Tena bado we Bella.